Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam na wale ambao mnazifuatilia darasa zetu hizi, leo insha Allahu tutaisoma suratu Ash-Sharh au suratu Alam Nashrah, sura ambayo katika upande wa tafsiri ya Qur'ani kwa ratiba zetu ndiyo sura tunayoitazama siku ya leo, na sura hii ni sura yenye aya 8. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahu al-azim. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu akianzia katika sura hii, anamuuliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali kama haya. Ni maswali ambayo hayahitaji majibu, majibu yake yapo wazi, isipokuwa ni ukumbusho na mgogotezo na kufahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya swali, njia ya istifham ya kwamba hajafanya kadha, je, hajafanya kadha. Ndipo pale alipoanza alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, je, hatuja kukunjulia kifua chako e Muhammad. Hapa masala haya yanakwenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak, je, hatuja kukunjulia kifua chako? Kukunjua kifua kivipi? Kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye tutamuongoza, Mwenyezi Mungu anapomuongoza mtu au akitaka Mwenyezi Mungu kumuongoa mtu, basi yashrah sadrahu lilislam, hukikunjua kifua chake kwa kuutia Uislamu, nuru ya Uislamu. Maana yake kifua chake kinaingia nuru, kinakuwa laini, kifua chake kinakuwa chepesi katika kukabili mambo ya kheri, kinakuwa kiko vizuri. Naam, ndivyo Allah anakusudia hapa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii imetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yoyote ambaye atashika njia sawa sawa ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humtilia wepesi katika kifua chake, katika kuyakabili yale ya kheri, lakini vile vile katika kuyavumilia yale ambayo yatakuwa ni mazito yanayompata. Je, hatuja kukunjulia kifua chako? Lakini vile vile aya ya pili Allah akasema wa wada'na anka wizrak, na tukakuondoshea mzigo wako. Wa wada'na anka wizrak, na tukakuondoshea mzigo wako. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshamsamehe mtume wake sallallahu alaihi wasallam madhambi yaliyotangulia na madhambi yajayo. Mtume alishasamehewa, alhamdulillah. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu ameshamsamehe mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati iliyoje na hili limefanywa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam. Usijilinganishe kabisa na bwana huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Alladhi, mzigo ambao wa wada'na anka wizrak, na tukakuondoshea mzigo wako. Alladhi, mzigo ambao anqadha dhahrak, ulivunja mzigo mgongo wako. Alladhi, mzigo ambao anqadha dhahrak, ulivunja mgongo wako. Hapa ni lugha, Mwenyezi Mungu anatumia lugha balagha kubwa katika Qur'an. Anasema mzigo ambao ulivunja mgongo wako. Haina maana kwamba ulivunja mgongo kwa kuvunja, hapana, isipokuwa mzigo ambao uliutia uzito, yani ulikuwa mzito wewe Muhammad, mzigo huo kuubeba.
Manake madhambi na matatizo, mashaka, Allah alipomuondoshea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile amemkunjulia, amempa wepesi kiasi kwamba ule mzigo ulikuwa unamthakili mgongo wake, unamuumiza mwili wake, manake ni mambo mazito anayopitia, lakini Allah akamfanyia wepesi. Warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua utajo wako. Warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua utajo wako. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa kwake kumenyanyuka, anatajwa kila mahali. Huwezi ukatoa shahada ukawa Muislam au ukasahadia kama hujamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, basi unamalizia wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hata katika adhana huwezi adhana ikawa sahihi kama hujamtaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukiswali swala yako haiwezi kutimia, itabatilika, itakuwa haijatimia kama utasema ashhadu an la ilaha illa Allah halafu usiseme wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Naam, hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amenyanyua utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikupeni siri, nikupeni faida kidogo. Hii aya ukipenda kuisoma sana, angalau mara 21 kila siku, Allah atanyanyua utajo wako. Kama unafanya kazi, upo kazini, basi kazi yako itanyanyuka, kazi yako ile itapata hadhi, utapendwa na watu katika kazi, lakini cheo chako kitanyanyuka kama utakuwa ni mcha Mungu, unajitahidi, halafu unasoma aya hii mara 21. Siri yake moja ni hiyo. Naam, hata katika mji wako unaoishi utakuwa na jina kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu atanyanyua vile vile utajo wako kwa kheri. Naam. Warafana laka dhikra fa inna ma'al usri yusra, basi hakika baada ya mazito ni mepesi, ni wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, basi hakika baada ya uzito kuna wepesi. Ndio kama Waswahili wakasema baada ya dhiki faraja, ndio kama tafsiri yake, au ndio tafsiri yake pia hiyo. Akasisitiza Mwenyezi Mungu kwa kuirejea aya kama hiyo, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito ni wepesi. Fa idha faraghta, fa idha faraghta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia mtume wako, fa idha faraghta, pindi utakapomaliza kujishughulisha, fa idha faraghta, pindi utakapomaliza kujishughulisha, fansab, basi jitahidi katika ibada. Fa idha faraghta, utakapomaliza kujishughulisha, kufanya shughuli zako, fansab, basi jishughulishe katika ibada. Wa ila rabbika, na kwa Mola wako, farghab, jipendekeze. Wa ila rabbika, na kwa Mola wako, farghab, jipendekeze. Kwa hiyo tunaona katika aya za mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Mtume wake sallam akimaliza shughuli zake za kidunia, kutafuta riziki, basi kisha afanye nini? Afanye juhudi katika ibada. Fansab, jishughulishe na ibada. Fa idha faraghta, utamaliza shughuli zako, fansab, jishughulishe na ibada. Ukimaliza shughuli zako za uchumi, za kutafuta riziki, sasa jishughulishe katika ibada. Wa ila rabbika, na kwa Mola wako, farghab, jipendekeze. Tutakuwa tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu, kwa kujitahidi kuyafanya yale aliyoyaagiza na kuyawacha yale aliyotukataza Mwenyezi Mungu. Inshallah, kwa ufupi na mukhtasar, sura yetu hii suratu Alsharh, Alam Nashrah, tufikia hapo. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.